Hii ni Dunia Duara ya Mlimani TV, langu jina ni Shakira Mtambo. Tuanze. Serikali imesema kuwa imekwisha lipa asilimia 87 ya shilingi bilioni 3.4 zinazodaiwa na watumishi wa afya pamoja na wazabuni waliofanya kazi ya kuhudumia wagonjwa wakati wa Uviko 19. Sasa naibu waziri wa TAMISEMI Festo Dugange ameliambia bunge kuwa fedha hizo zimeshatumwa kwenye halmashauri na kwamba kiasi kilichobaki kitalipwa wakati wowote. Tupate taarifa zaidi.
Serikali ilipokea na kuhakiki madai yaliyowasilishwa ambapo kiasi cha shilingi bilioni 3.44 ndicho kinachostahili kulipwa ikiwa ni stahili kwa watumishi na wazabuni. Kati ya madai hayo, kiasi cha shilingi bilioni 3 sawa na asilimia 87 tayari zimepelekwa kwa ajili ya kulipa madeni hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati wowote taratibu za kifedha zitakapokamilika, madeni na stahili za watumishi na wazabuni zilizosalia zitalipwa. Aidha, nazielekeza mamlaka za mikoa na halmashauri waliopelekewa fedha za madeni hayo wazisimamie na kuhakikisha kila mtumishi anapata stahiki yake.
Tukiachana na taarifa hiyo kutoka jijini Dodoma, turejee mkoa wa Pwani ambapo mkuu wa mkoa wa Pwani Abubakari Kunenge amezindua kituo cha pamoja cha kuhudumia wawekezaji kinachojumuisha watendaji kutoka taasisi mbalimbali za kiserikali kwa ajili ya kurahisisha mchakato wa wawekezaji wanaotaka kuwekeza katika mkoa huo. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza katika uzinduzi huo, mkuu huyo wa mkoa wa Pwani amesema uwepo wa kituo hicho utapunguza usumbufu kwa wawekezaji kwenda sehemu tofauti ili kukamilisha taratibu za uwekezaji.
Leo tumeweza kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais, Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, ambapo ameelekeza mikoa yote na wizara zote za serikali na serikali kwa ujumla kuweka mazingira bora ya uwekezaji, na jukumu letu ni swala la kufanya facilitation, uwezeshi. Kwa hiyo kwa kufungua hii One Stop Center, kituo kimoja ambapo kina taarifa mbalimbali za kuwezesha uwekezaji, kuboresha mazingira ya biashara, taasisi za serikali zinapatikana, ni kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais, ambalo vile vile agizo hilo lilisisitizwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa.
Katibu Tawala mkoa wa Pwani Mhandisi Mwanaasha Tumbo akaeleza mchakato wa uanzishwaji wa kituo hicho.
Baada ya majadiliano marefu tulikubaliana tuanzishe One Stop Center ambapo kila taasisi italeta mwakilishi hapa mkoani. Na jambo kubwa tuliloligundua ni kwamba wawekezaji wakubwa wote wanaokuja mkoa wa Pwani wakipita katika EPZA au wakianza kule Investment Center, moja kwa moja wanakwenda kwenye maeneo ya ujenzi wa viwanda au uanzishwaji biashara bila mkoa, bila wilaya, bila halmashauri kuwatambua.
Taasisi hizo wezeshi zitakazotoa huduma katika kituo hicho ni pamoja na BRELA, TRA, NEMC, TFDA, Idara ya Kazi, Uhamiaji, TBS na Zimamoto. Kabla ya kuzindua kituo hicho, Kunenge amekutana na viongozi wa sekta binafsi mkoani Pwani kwa lengo la kufahamiana na kutaka kujua changamoto zinazowakabili ili waweze kutekeleza majukumu yao ipasavyo katika kuinua uchumi na kuongeza kuchangia pato la taifa. Rehema Gohage, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linamshikilia Hussein Ramadhani kwa kukutwa amevaa sare za jeshi la polisi na kujifanya askari polisi akiwakamata watu ovyo. Tupate taarifa zaidi na mwandishi wetu Akley Mkumbata.
Kamanda Jumanne Muliro amesema kuwa mtuhumiwa huyo Hussein Ramadhani alikutwa amevalia sare ya polisi na kuwakamata watu ovyo, ambapo baada ya kuhojiwa alikiri kuwa amewahi kufungwa jela kwa miaka 4.
Mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Hussein Ramadhani ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 30. Huyu ni mkazi wa Sinza. Alipatikana akiwa amevaa sare za polisi na akiwakamata watu ovyo na wakati mwingine kuwatishia kupeleka vituo vya polisi na kuwadai pesa. Mtuhumiwa huyu alikutwa akiwa amevaa sare ya jeshi la polisi maarufu kama Jungle Green, na viatu vyake na kofia inayofanana na ya polisi. Lakini pia baada ya kumkamata na kumhoji kwa kina, ilibainika pia alikutwa akiwa na kadi za benki za NMB, CRDB na kitambulisho cha mpiga kura na kadi ya NSSF yenye jina la mtu aliyefahamika kama Florence Victor Kiondo, ambaye bado tunafuatilia kwa karibu kujua vitambulisho hivi alivipata vipi mtuhumiwa huyu na vinahusishwa na tukio gani ambalo labda lilimkuta huyu bwana Florence. Mtuhumiwa huyu alipohojiwa kwa kina, anaonekana ni mzoefu na aliwahi kukamatwa siku za nyuma na kupelekwa mahakamani na akapatikana na hatia kwa makosa mengine ya kijinai. Alikiri kwamba amewahi kufungwa jela miaka 4 na kumbukumbu ya namba ya kesi anaikumbuka ni CC namba 138 ya mwaka 2018, ambapo pamoja na mambo mengine wakati anampora mtu alimjeruhi, na kifungo hicho alikitumikia katika magereza ambayo ipo Kibaha, baadaye kahamishiwa Rwanda Mbeya, na kamalizia kifungo chake katika gereza la Kitai lililoko Mbinga mkoani Ruvuma. Anaendelea kuhojiwa kwa kina na atafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo kujibu tuhuma anazokabiliwa nazo.
Kwa upande mwingine, Jumanne Muliro amesema kuwa jeshi la polisi linawashikilia watuhumiwa wengine Maira Majura pamoja na Mohamed Bakari Kisungura kwa kutoa taarifa za uongo kwa jeshi la polisi.
Mtuhumiwa huyu alifika katika kituo cha polisi Msimbazi huku akiwa analia na kudai gari aliyokuwa amelipaki kwenye mtaa mmojawapo ambao upo pale Msimbazi, gari namba T 303 DPS aina ya Toyota IST ambayo ilikuwa na shilingi milioni 10, alizokuwa anadai kupewa na kaka yake. Alivyotoka kidogo, alivyorudi alikuta gari limeibwa na pesa zimeibwa. Kwa hiyo akaenda analia kwenye kituo cha polisi Msimbazi kutoa taarifa. Askari walikwenda kwenye eneo la tukio alilolidai, lakini uchunguzi uliofanyika haraka haraka ilibainika kwamba taarifa zile zilikuwa ni za uongo, hakuna gari lililokuwepo eneo lile. Akahojiwa kwa kina, akakiri kwamba taarifa aliyotoa kituo cha polisi ilikuwa ya uongo, na akaenda kuonyesha gari alipolificha, na baadaye hatua zingine za kisheria zikaendelea kuchukuliwa. Kwenye kituo hicho hicho cha polisi alikamatwa kijana aliyefahamika kwa jina la Mohamed Bakari Kisungura. Huyu ni mdengereko mwenye miaka 37, mkazi wa Kisemvule, naye kwa kutoa taarifa za uongo kwenye kituo cha polisi. Mtuhumiwa huyu alidai tarehe hiyo kwamba alikuwa na pesa taslimu shilingi milioni 37 na kwamba alikuwa amepewa na mtu anayefahamika kwa jina la Bariki Ngairo Mkinga, miaka 42, azipeleke benki, na kwamba wakati akizipeleka benki alivamiwa na watu wanaodhaniwa kuwa walikuwa na silaha, wakamtishia, wakampora hiyo pesa shilingi milioni 37. Uchunguzi ulifanyika, ikabainika taarifa za mtuhumiwa huyu ni za uongo. Akahojiwa kwa kina, akakiri kwamba tukio aliloeleza polisi lilikuwa la kufikirika na kwamba Aliingia kwenye benki na pesa zile milioni 37. Ndani ya benki akakutana na watu wengine wawili akiwemo mwanamke waliojifanya kwamba wana dola na wanazichenji katika bei ambayo yeye angepata faida kwa kuwapa zile milioni 37. Wakatoka naye nje ya benki, wakabadilishana, wale wakaondoka na pesa yake milioni 37, wakampa pesa zilizodaiwa ni dola za Kimarekani. Lakini baadaye wakati wale wameondoka, alivyozichunguza alikuta amepewa makaratasi yaliyokatwa katika mfumo wa noti na pesa chache za bandia zimewekwa juu ya yale makaratasi ambayo alidhani ni dola. Kwa hiyo akawa katika mazingira ya hatari ya yeye na mtu aliyempa pesa kuzipeleka benki. Kutokana na mazingira hayo, alikiri kutengeneza tukio la uongo la kufikirika kwamba alivamiwa na watu waliokuwa na silaha wakampora pesa ile, na akaamua kuripoti kwenye kituo cha polisi Msimbazi.
Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukran sana Akrem Kumbata kwa taarifa hiyo. Na tukiangazia taarifa nyingine, wazazi nchini wameaswa kuwa na tamaduni ya kuwapeleka watoto hospitali wanapoona dalili za magonjwa ili watibiwe kwa wakati. Tupate taarifa zaidi.
Katika maadhimisho ya siku ya saratani kwa mtoto duniani iliyoadhimishwa na Taasisi ya Tumaini la Maisha Tanzania, maadhimisho yaliyofanyika katika Hospitali ya Taifa Muhimbili, COO mtendaji wa shirika hilo Lilian Tabula amesema.
Siku ya leo ni siku ya saratani duniani ya watoto, na sisi kama shirika ambalo linasaidia watoto wenye saratani Tanzania tukaona kwamba ni siku nzuri ambayo tujumuike na watoto kwenye kusherehekea hii siku yao, na vile vile kutoa mwamko kwa wanajamii na elimu kwa wanajamii kwamba saratani ya utotoni inatibika. Na kwa siku hii ya leo kweli tumeweza kupata watoto wengi ambao wamepona saratani, wameweza kuja na wana stori zao wamezitoa hapo, ambao walitibiwa miaka 10 iliyopita, na kwa sasa hivi wengi wako chuo kikuu, wengine wanafanya kazi, wengine wameolewa na wana watoto. Sasa kwa tunataka tutoe message kwamba saratani ya utotoni inatibika endapo tu mtoto atawaishwa hospitali. Na kingine ambacho ningependa kusema ni kwamba kama wengi tunavyojua, matibabu ya saratani yana gharama kubwa sana, na lazima mtu au kundi la watu au hata serikali inabidi ibebe hii gharama. Kwa sababu tukisema mzazi kama mzazi yeye mwenyewe, mara nyingi inakuwa ni vigumu. Unakuta wengi wametoka mikoani, wametoka vijijini, anakuja kutibiwa hapa Muhimbili, unakuta kwamba hata mwisho wa siku kugharamia matibabu ni ngumu. Sasa tunashukuru sana Hospitali ya Taifa ya Muhimbili pamoja na serikali kwamba wameona uzito wa hili na matibabu wanatoa bure. Na sisi kama Tumaini la Maisha tunachangia sana kwa upande wa kutoa dawa za kemo bure, tunazinunua na kuwezesha watoto kupata matibabu, na vile vile kutoa elimu kwa timu ya madaktari na manesi jinsi ya kutibu ugonjwa wa saratani. Lakini ningependa kwa kuweza kuhamasisha wanajamii kwamba ukiona mtoto wako ana dalili za saratani, muaishe hospitali achekiwe. Lakini vile vile hawa watoto ni watoto wetu wa Tanzania, na inabidi tujue kwamba hizi gharama lazima tusaidiane kwenye kusaidia kwa wale ambao hawawezi kugharamia. Sasa sisi kama Tumaini la Maisha tumeweza pia kupata michango sana kutoka kwa wanajamii. Yaani mchango wote unasaidia sana kwamba unaweza kumfikia mtoto apate matibabu.
Zawadi Barakati ambaye ni mmoja wa wazazi amewaasa wazazi kuacha tabia ya kuwapa dawa watoto kiholela na kuwa na mazoea ya kuwapeleka hospitali.
2018 aligundulika mwezi wa 4. Mwezi wa 4 ule ule Mungu akasaidia tukafanyia operation kwa sababu ilikuwa haijasambaa. Kufanyia operation, baada ya kupima kile kinyama ndo wakaja wakakuta ni saratani ya figo. Lakini hata mfanyia operation maana yake walimtoa na figo moja. Kwa hiyo hapa alipo ana figo moja tangu 2018 mwezi wa 4. Sawa, mimi nawashauri. Cha kwanza, mtoto akiwa analalamika tumbo ile, mara nyingi tusikimbilie kuwapa panado na nini. Unaweza kumpeleka akafanya check up. Cha kwanza. Cha pili pia kwa kumgusa. Unaweza kumgusa hivi ukaona kwamba mbona kama kuna sehemu haiko vizuri kwa tumboni. Mfano kama huyu. Mimi niligundua tumbo lake kidogo limeongezeka kwa sababu huyu yuko na mwenzie ni Doto. Sasa nilimwona Doto tumbo lake liko vizuri. Huyu mbona kama limeongezeka kidogo, sasa huyu anakula sana au nini? Kumgusa hivi nikaona kama kitu kigumu. Kumbe kile kitu kigumu ndio ilikuwa ndio uvimbe ambao upo upande wa figo. Kwa hiyo nawashauri wa mama, wa baba na walezi wengine ambao wapo huko nyumbani. Wao kwanza wanawafanyia kuchekicheki. Sio mtoto tumbo panado, Mara kamchemshia mizizi, kumbe huku ndani hujui vitu ambavyo vipo huku ndani. Kumbe uvimbe umeshaanza kudevelop, hatujui. Mwisho wa siku inakuja kuwa mkubwa, unakuja unakuta umesambaa mwili mzima. Umeona? Kwa hiyo nawashauri wakishaona kwamba mtoto analalamika tumbo au manini, basi anaanza afanye check up na wasikimbilie kwa waganga. Yaani akishapata shida hiyo basi aende katika maeneo husika ambayo yanatakikana.
Naye mmoja wa wagonjwa waliopona saratani ametoa wito kwa wazazi kuwapeleka mapema watoto mara watakapoona dalili zisizo za kawaida.
Nilipata ugonjwa huu umeanza kama kimvimbe tu mdogo kuanzia mwaka 2010 mwishoni, ulikuwa taratibu taratibu mpaka 2012 nikaenda katika hospitali ya kijiji ya wilaya nikapata huduma, wakanifanyia upasuaji mdogo wa sindano za ganzi tu, upasuaji ulikuwa mdogo wakakata, lakini ilikuwa ni kama wamechochea, na maradhi mengine yakazuka baada ya hapo, ikawa mwili umetoka na vipele, mdomo umeanza kuharibika, ikawa face kabisa imepotea. Nikatoka hapo kwa jitihada za wazee, wakanipeleka hospitali kubwa Bombo, nikapata huduma elekezi, lakini huduma hazikuwa zenyewe, ilikuwa huduma ndogo tu za kutibu yale maradhi yaliyojitokeza, isiyokuwa ile saratani yenyewe. Cha kuwashauri, cha kwanza na washauri wazee, wazazi wafuatilie afya za watoto wao. Kila kitu ambacho kinadhihiri au kinajitokeza katika mwili wa mtoto asikidharau, kwa sababu huenda ikawa hakimuumi, lakini kina madhara zaidi hapo. Kwa sababu hata mimi mwenyewe mvimbe uliotokeza hakuwa hauniumi, ulijitokeza tu ikawa nakuwa takriban muda baada ya muda. Wakanifuatilia na mpaka sasa hivi nimepona. Wafuatilie watoto wao kwa kuziangalia afya zao. Mungu atasaidia na watapona.
Maadhimisho ya siku ya saratani kwa mtoto huadhimishwa kila ifikapo tarehe 15 Februari yenye lengo la kufahamisha jamii juu ya matibabu ya saratani kwa watoto. Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Shakira Mtambo.
Na sasa ni habari za kimataifa. Waandamanaji wawili wameuawa kwa kupigwa risasi nchini Sudani wakati wa vikosi vya usalama vilipokuwa vikikabiliana na umati wa waandamanaji walioandamana kupinga utawala wa kijeshi. Tuungane naye Justin Kosan kwa mkusanyiko wa habari za kimataifa.
Maelfu ya raia walimiminika tena katika mitaa ya mji mkuu wa Khartoum na mji pacha wa Omdurman na pia katika miji mingine wakiendelea kupinga mapinduzi ya kijeshi ya mwezi Oktoba. Waandamanaji wanataka mamlaka ziwaachie huru wanaharakati waliokamatwa, huku wengine wakionekana wakiwa wamebeba picha za wenzao waliouawa. Tume huru ya madaktari wa Sudani inasema mwandamanaji mmoja aliuawa mjini Khartoum baada ya kupigwa risasi shingoni na kifuani, na mwingine aliuawa baadaye mjini Omdurman naye akipigwa risasi katika bega la kushoto iliyopenya hadi kifuani. Polisi nayo imesema maafisa wake 102 wamejeruhiwa vibaya na mmoja ana jeraha la risasi mguuni. Polisi hao walitumia mabomu ya kutoa machozi kutawanya umati wa watu waliokaribia jengo la bunge ambalo halitumiki mjini Omdurman. Pia wanadai kuwa waandamanaji walivunja sehemu ya mbele ya jengo la bunge, kuchoma moto kituo cha mafuta kilicho karibu na kuharibu magari kadhaa na msikiti huko mjini Omdurman. Jopo la Umoja wa Mataifa linaloundwa na serikali mbalimbali juu ya mabadiliko ya tabia ya nchi IPCC na wanasayansi mahiri duniani wanatarajia kutoa ripoti itayoonyesha namna ongezeko la joto linavyoharibu maisha ya watu, mazingira asili na dunia kwa ujumla wake. Ripoti hiyo inatarajiwa kutolewa mwishoni mwa mwezi Februari mwaka huu. Ripoti ya hivi karibuni ambayo itakuwa tayari mwishoni mwa mwezi huu wa Februari inatarajiwa kueleza namna mabadiliko ya tabia ya nchi yanavyoathiri wanadamu na sayari, kinachotarajiwa baadaye, madhara na faida ya hali ya joto duniani. Mwenyekiti mwenza wa jopo hilo Deborah Robert, ambaye ni mwanasayansi wa mazingira kutoka Afrika Kusini, amesema kwamba ripoti hiyo imejikita katika maeneo 7 ikiangazia namna mabadiliko ya tabia ya nchi yanavyobadili maisha ya watu. Kadhalika imeweka msisitizo mkubwa katika miji.
Hadi sasa bado wanasayansi hawajaweka wazi nini kilichomo kwenye ripoti kwa sababu muhtasari wake bado upo kwenye mjadala mzito kati ya waandaaji na serikali mbalimbali kwa wiki 2 zijazo, ambapo makubaliano yanahitajika ili kupata toleo la mwisho. Ripoti hiyo itathibitisha kile kinachojulikana kuhusu matokeo ya wimbi la joto, ukame, mafuriko, vimbunga, majanga ya moto msituni pamoja na kuongezeka kwa asidi kwenye bahari. Na tuhitimishe kimataifa huko nchini Marekani, ambapo Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani imesema kuwa itahamisha kwa muda ubalozi wake kutoka mjini Kiev nchini Ukraine hadi mji wa magharibi wa Lviv. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amedai kwamba uamuzi huo unatokana na ongezeko la wanajeshi wa Urusi katika mpaka wake na Ukraine. Urusi kwa upande wake inaonekana kufungua milango ya suluhisho la kidiplomasia baada ya kusema kwamba inasitisha baadhi ya ruteka za kijeshi. Hatua hiyo imetoa ishara ya uwezekano wa kupungua kwa mvutano, ingawa Washington bado inadai kwamba Moscow inaweza kuivamia Ukraine muda wowote, wakati ripoti za uwezekano wa Urusi kuivamia Ukraine zikiongezeka. Justin Kosan, Mlimani TV.
Na taarifa yake Justin Kosan ndiyo inatuhitimishia Dunia Duara kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Shakira Mtambo, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Mlimani TV, lakini pia unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Mlimani TV Official na YouTube tunapatikana kama Mlimani TV UDSM. Mpaka wakati mwingine, nikutakie siku njema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Kwa heri.